Mataifa mengi huko barani Ulaya, jezi nambari 13 haitumiki sana, hasa Ulaya Mashariki. Lakini leo hii jezi nambari 13 imefanya makubwa sana katika mchezo wa Simba ambapo alicheza na Tabora United na Simba amepata ushindi wa magoli 3 pasipo majibu ya aina yoyote. Nipo na Godlisten MURO. Kabla tujaangalia kwenye huo mchezo nini ambacho kimejili, tumsikilize Godlisten MURO ana historia gani na namba 13, alafu then tutarudi kuangalia mtanange huo na mengi ambayo tumekuandalia. Godlisten MURO, upo vizuri?
Bwana Katala, niko vizuri. Mambo anasemaje?
Mambo hapo bie.
Weekend ya moto.
Namshukuru Mungu.
Jana kuna mnara ulisimamishwa wa 4G, leo mnara wa 3G.
4G 3G.
Minara inasimamishwa mzee.
Yes.
Weekend ya moto.
Ya moto.
Na imagine ndo game za 16 hizo.
Yes.
Bado mechi 14 kwa wote wawili. Kwa hiyo unaweza ukaona pressure, kuna pressure 14 zijazo.
Nani kutangazwa kuwa bingwa? Yes.
Sio kama umenielewa mathematics yangu.
Yeah.
Yaani leo sikuwa kuna pressure moja, kuna pressure zingine 14 zijazo. Yaani kwa sasa dabi itabakia tu kwele ya Kariakoo kwa maana wakikutana wenyewe.
Wenyewe, yes.
Lakini sasa hivi kuna dabi nyingi sana zinachezwa game after game.
Sahihi.
Nashinda leo, pambana na hali yako kesho.
Na yes, kila mtu ashinde mechi zake.
Unashinda kesho, kesho kutwa unapambana na hali yangu. Kariakoo kuna waka moto.
13 kuna nini Godlisten MURO?
Yes, 13 umehitaja kweli, ni imani. Unasema ni mambo ya saikolojia sana, mambo ya kiimani.
Yeah.
Unajua numbers zinatumika kwenye mambo mengi sana ya kutoa majawabu hasa ya kimaisha.
Yes.
Na unasikia kuna sehemu mtu bwana hiyo namba yako bwana sio bwana. Hii tarehe ya leo ilivyokaa kaa bwana, hii namba witiri hii bwana. Ikiwa namba kuna mtu anakuambia kabisa mwaka ukiwa una namba witiri, sio 2023, sio 25, 21, mambo yangu hayaendi kabisa, anaiangalia namba ya mwisho.
25, yes.
Na mtu akamwambia bwana, mwaka ukitua kwenye namba shufwa ile even number 20, 22, 24, sio 98, 96, mambo yangu waga hivi.
Yes.
Sasa kila mtu ana namba zake. Lakini namba 13 baadhi ya mataifa huwa yanaamini kama si namba ya bahati, kama namba ambayo inaleta aina fulani ya migogoro, mikosi na kadhalika.
Yes. Yeah.
Kwa mfano Michael Ballack akiwa na timu ya taifa ya German alipita Bayern Munchen, Bayer Leverkusen, Chelsea.
Yes. German, yeah.
Alikuwa anavaa sana jezi namba 13.
Yeah.
Amepoteza fainali nyingi mno ikiwemo ya 2002 Brazil na German, mabao mawili ya Dudu.
Yes.
Lakini taifa kama la Russia, kwa maana Urusi, kwa mzee Vladimir Putin, namba 13 ni kama vile namba ambayo haitumiki sana kwenye shughuli za kila siku.
Putin. Yes.
Hata hoteli zao nyingi ama baadhi ya stations ambazo zinatakiwa ziwe assigned kwa namba, utakuta ikishafika ile 12, badala ya kwenda 13, 14, wanaweka 12A na 12B ama 12 Roman 1, 12 Roman 2, afu ndo 14.
1, 2.
Kuikwepa tu ile namba wakiamini.
Yes.
Sasa hiyo ni 13, lakini kuna mataifa mengine kuna baadhi ya numbers unakuta hazina uhusiano mzuri na mambo, lakini hayo ni masuala ya imani.
Hazina uhusiano. Yes.
Kuna imani zaidi ya hata 1000 duniani. Watu wanaamini mpaka kwenye wadudu hao. Yaani hawezi kumkanyaga sisimizi, anaamini bwana hapa.
Ukimkanyaga kuna
Lakini kwa Simba kama ulivyosema, namba imeenda.
Imeenda vizuri.
Sasa mtu wa Russia akisikia Simba kuna jezi namba 13 na inafanya mabalaa, lazima ashtuke, hii 13 ipi?
Yes. Yes, ni jezi namba 13. Godlisten MURO, tukienda kwenye mchezo husika, Tabora United imekuwa timu ambayo imekuwa na kodi ngumu sana.
Yeah.
Vigogo wengi wamepasuka. Young Africans amepasuka, kina Singida, kina Yanga nao wamepata tabu sana kucheza dhidi ya Tabora United.
Okay.
Lakini Simba mchezo wa kwanza kapiga chuma tatu, leo tena kapiga chuma tatu. Ipi siri ama ni nini ambacho Simba wanakiona kwa Tabora United kiasi kwamba akicheza nao wao wanapiga tu?
Sio swala la kwamba tu wanawafunga tu kawaida.
Yes.
Ukizungumza mchezo wa kwanza wa msimu 3-0 pale KMC Complex Mwenge, labda unaweza ukasema ulikuwa unaipata Tabora ambayo haikuwa na wachezaji hawa wengi ambao walikuja kufanya maajabu dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya Black Stars, dhidi ya KMC.
Yes.
Ni timu ambayo ilikuwa bado ndio inaanza kusukwa baada ya kutoka kwenye vumbi la kutokushuka daraja. Sababu msimu uliopita walicheza playoff mara mbili, walitolewa na JKT aggregate ya 4-0, walikuja wakafurukuta kwa biashara ndo wakabaki.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wao walikuwa wanakuja wanacheza kuangalia namna tutakavyo urescue msimu, tusitue kule kwenye playoff.
Yes.
Wakakutana na Simba ambao tayari imetoka kambi, nafikiri ilikuwa Misri, eh?
Yeah.
Kambi nzuri, watu wameshakuwa stable. Fadlu tayari ashajionyesha kwenye mchezo wa APR. Fadlu alikuwa tayari kashapata testi mbili za muhimu, Yanga nusu finali ngao, Azam Coastal kwenye mshindi wa tatu, unakumbuka vema.
Yeah. Coastal Union. Yes.
Kwa hiyo walikuwa tayari kwenye competition, walikuwa tayari wako stable.
Yeah.
Mechi tatu za muhimu ya APR, Yanga, Coastal, ndio unakuja kucheza mechi ya ligi. Kwa hiyo unaweza ukaniona hapa.
Yes.
Lakini kitu ambacho Tabora amekifanya kiitengeneze mechi hii ya Simba kuwa moja kati ya mechi ambazo zilikuwa zina mvuto.
Yeah.
Ukiangalia ile crowd, idadi ya watu, capacity ndani ya kiwanja. Unajua moja kati ya viwanja vikubwa kwa capacity ya kuchukua watu Tanzania, huwezi ukauacha uwanja wa babu zako pale Tabora, Ali Hassan Mwinyi.
Tabora. Ali Hassan Mwinyi.
Moja kati ya viwanja ambavyo vinachukua capacity kubwa sana. Kwa sababu kumbuka pale hawajafunga viti, ni zege lakini ni kubwa kweli kweli.
Zege imezunguka.
Ni kama Italia wana yale majumba ya makumbusho.
Yes.
Ni kama li museum, majengo ya kizamani yale walikuwa wana design wa kina kama unakumbuka kina Leonardo da Vinci.
Yeah.
Kuna lile jumba wanaliita Italian Colosseum, kama uwanja wa Camp Nou ulivyo ule.
Colossia, yes.
Sasa Tabora ule ni kama li Colosseum, bonge la dude.
Unapanda kwa juu hivi.
Unaona ile crowd ilivyokuwa ni kama vile mechi ya dabi.
Yes.
Mvuto ulikuwa unakuja baada tu ya yale matokeo ya Yanga pamoja na Azam. Basi.
Yeah.
Kwa hiyo kila timu inaitafsiri Tabora kama ni timu tishio. Hata kama Tabora atacheza kawaida kwenye mchezo, yale matokeo waliyopata kwa Yanga, kwa Azam na kwa KMC waliowafunga, na timu nyingi hapa kina Mashujaa wamechezea, kina Pamba wamechezea, ikatengeneza kuona hii ni mechi dume. Moja ya watu ambao wanakwenda kuwasimamisha vigogo ni wao.
Yes.
Na iliyotengeneza utamu wa hii mechi ilikuwa na matokeo ya jana ya Yanga. Sababu ana shift kutoka kuachwa pointi 1 mpaka kumwacha Simba pointi 2.
Yes.
Tunakwenda sasa kwenye mchezo ambao je, Simba atapata sare ili awe na pointi 40, ili awe na pointi 41, awe amezidiwa na Young Africans kwa pointi 1, ama atapoteza ili gap libakie hizo 42. Ndo hapo sasa ambapo palikuwa panaleta pepa. Yaani mtihani ndo ulikuwa pale. Kwa hiyo kwa maana ya testi halisi ya mechi na swali lako sasa, sitaki kulikwepa swali lako.
Yes.
Simba anawezaje kuziwini hizi game? Kwa mechi ya kwanza nimekuelezea, hata Fountain Gate alifungwa na Simba 4-0.
Yes. Sahihi.
Lakini alivyokuja kukaa kwenye reli, Fountain Gate ya Selemani Mwalimu ambaye anakwenda Wydad Casablanca, ya kina Edgar William, akina Kihimbwa, akina Ambundo, uliona ilivyokuwa moto mpaka ilivyokuja kupoteana tena hapa katikati.
Yeah. Yes.
Kwa timu nyingi zilikuwa bado zinatafuta chemistry, muunganiko na kadhalika.
Yeah.
Lakini this time Simba anakwenda kucheza na Tabora akiwa ametoka pia kwenye testi ngumu. Kumbuka wakati timu zimekwenda kwenye break ya ligi, tukiamini Februari mosi jana michuano ya Chani ilikuwa inaanza.
Yes. Yeah.
Unajua ilikuwa inaanza Februari mosi mpaka Februari 28.
Februari mosi, yes. Yes.
Baada ya kupelekwa August, ligi si inatokea rejee.
Yeah.
Nani alikuwa na faida hapa katikati? Hata jana nililizungumza hilo jambo nikiwa studio. Yanga na Simba watakuwa na faida sana dhidi ya hizi timu mpaka zitakapochanganya. What is the reason? Yanga na Simba wakati watu wameenda break kwa ajili ya kupisha CHAN, wao waliendelea na mashindano ya CAF.
Chan. Yes.
Yanga aliendelea kwenye kundi lake la MC Alger, Al Hilal pamoja na Mazembe.
TP Mazembe. Yes.
Simba aliendelea na kundi lake la Club Sportif Sfax, Constantine pamoja na Bravos do Maquis.
Bravos.
Kwa hiyo wao bado walikuwa kila weekend wanacheza.
Yes.
Na si tu kila weekend, weekend ya mwisho kabla ya ligi kurudi walicheza michezo ya FA. Zikiwa zimeshapatikana timu 30 kwenye 32 bora, wao walitakiwa wacheze michezo miwili ili zitimie timu 32.
Yeah.
Ndio maana Yanga na Copco zikawa timu 31, Simba na Kilimanjaro Wonders wakapata timu ya 32 ambayo ilikuwa Simba na Yanga, sio?
Yes.
Kwa hiyo utaona wao bado walikuwa na test, walikuwa na momentum, walikuwa na mwendelezo ule wa mwendo wao. Yaani mwendo wao ulikuwa na mwendelezo wa kimashindano. Kwa Wao wanaendelea tu kuweka nukta na kuanzisha sentensi, wanaweka nukta na kuanzisha sentensi. Wenzao waliweka nukta afu kulikuwa kuna gap kubwa sana, ndo wanaanza kuziunga sasa sentensi zao za ligi zitakavyokwenda.
Yep.
Kwa hiyo ukiangalia kwa mwendelezo wa Simba kuanzia mechi za CAF Confederation, kapata sare pale na Bravosh Dumakizi, kaja hapa na Constantine akampasua chuma mbili.
Yes. Kampasua. Yes.
Ile ni progress. Wanakwenda kuifunga Kilimanjaro Wonders, ilikuwa na mabao 6 yale, sio?
6. Yes.
Ule mwendelezo ukiipata timu ya aina ile ni timu ambayo inasema hata kama ni dakika 97 tutaishinda mechi. Lakini Tabora wanakwenda kwenye mchezo, watu wengi walikuwa wanasema kundi kubwa la wachezaji wameondoka. Issue sio kundi kubwa la wachezaji kuondoka. Hussein Masalanga kweli kaondoka, goalkeeper amerudi Black Stars ambaye anamilikiwa.
Yes. Yeah.
Morris Chuku amerudi Black Stars ambaye anamilikiwa.
Black Stars. Yes.
Lakini Katala, kuna wachezaji nguli kwenye kile kikosi ndio wanaweza kuwa wamekosekana leo. Heritier Makambo, Yakuba Sonyie, si ndio?
Yakuba Sonye. Yes.
Lakini bado walikuwa kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamewasajili. Hawa kina Cedric nani? Zemba aliyecheza kwenye kiungo Mkameruni yule.
Zemba. Yes.
Baadaye kuja kuingia Emmanuel Akandwanaho, Mganda yule aliwahi kuwafunga Simba akiwa na Mlandege kwenye Mapinduzi.
Yes.
Chikola alikuwepo kwenye kikosi, juu alisimama Isangoa.
Doflem.
Wanaweza kuwa walikuwa wanaimisi ile test ya kina Yakuba kina Makambo.
Yakuba. Yeah.
Lakini je, wao utajiuliza wametengeneza moment ngapi kwenda kwenye lango la Simba? Kitu pekee ambacho walikuwa wanakifanya bora ni kufanya majaribio ya mbali, ambapo Musa Pimpin Kamara alifanya saves za maana karibia 5-6 za muhimu.
Okay. Yes.
Lakini kwa maana ya dominance ya mchezo, uliona kwenye stats za kipindi cha kwanza, Simba alikuwa amedominate mechi kwa asilimia 71, wakati wao walikuwa na 29.
71. Yes. 29.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yes.
Kuna muda ikaenda 73 kwa 27. Kile kiwango kinakuashiria ni timu ambayo ilikuwa imepewa nafasi chache sana ya kutengeneza hatari kwa Simba. Simba kadominate mechi totally.
Yeah.
Ukiangalia aina ya viungo walioanza leo, yule Zemba pamoja na Nelson Munganga, ulikuwa unasema bwana Ngoma kweli na Kagoma itakuwaje?
Itakuwaje?
Lakini muda mrefu wa mchezo baada ya kumuona Ngoma na Kagoma chini kwenye hafu yao, walikuwa juu kwenye duara, kuonyesha kwamba kama Ngoma na Kagoma ambao ni viungo wa chini wako juu ya duara, Mpanzu Kibu atakuwa wapi unategemea?
Yes. Duara.
Ndani ya box.
Ndani ya box.
Ateba atakuwa wapi? Ndio kuna movement kama unakumbuka vema. Watu wanaposema Kagera Tabora ilikuwa imepaki basi, lile sio basi, bado nafasi zilikuwa wazi.
Tabora. Yes.
Rejea goli la kwanza analofunga Ateba, Mpanzu yuko katikati ya kiwanja, ambao tunaamini kwenye football ule mstatili wa uwanja, sehemu yenye concentration kubwa unajua iko wapi?
Yeah.
Katikati ya kiwanja, sababu ndio watu wengi wanapita eneo lile.
Wanajaa. Okay.
Maeneo ya pembeni kuna wakati unaona unaweza ukapigwa mpira, mchezaji akadribble hata mita 30 bado hakuna mtu aliyemfikia pale. Lakini hapa katikati mnagongana wengi. Kwa nini Mpanzu alipata wasaa wa kudribble ule mpira, akapiga through ball kwa Ateba, Ateba akamtia mtu nyama, akatani, akaenda kuscore. Tayari hapa ndani unaweza kuona basi walikuwa nalo ndio na wachezaji wengi. Lakini je, walikuwa compact? Walikuwa wamefunga zile njia? The answer is no.
Yes.
Hakukuwa na namna unaona njia zao zimefungwa.
Na namna. Yeah.
Angalia penalty anayokuja kuitengeneza Mpanzu. Kibu amedribble kabaki na defenders wawili. Sawa?
Yes.
Kibu amedribble kabaki na defenders wawili.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Maana I mean defenders wawili dhidi ya Simba wachezaji watatu, Kibu, Ateba pamoja na Mpanzu.
Watatu. Yes. Yeah.
Kwa hiyo Tabora inaweza ikawa ile picha tuliyoona wakati wanacheza na Yanga pale Chamazi wanashinda 3-1, ama wanacheza na Azam pale Hassan Mwinyi wanashinda mabao mawili.
Yes.
Watu wakafikiri ile picha ya Tabora inapakigi basi afu inatoka kwa kushtukiza. Yes, leo walikuwa wanajitahidi, lakini wao concentration yao ilikuwa kubwa kwenye eneo la katikati. Walikuwa na watu wengi, lakini hawakuwa wanafanya majukumu mengi ya kukaba.
Okay.
Unaona Emmanuel Mwanengo, Isa Ngoa, sijui akina Offen Chikola, wale wote sio wachezaji ambao wako the best kwenye kukaba.
Mwandengo. Yeah.
Sasa unakutana na timu ambayo imesha click, imetoka kwenye mashindano ya CAF ikiwa kwenye moto. Wale kambi walipumzika siku moja, unakumbuka?
Yeah.
Waliambiwa wanapumzika Jumatatu, Jumanne wanarudi kambini.
Baada warudi kambini. Yes.
Kwa wako kwenye momentum. Kila wanachokifanya wao wako tayari kwenye vita. Kila wanachokifanya, yani mwanajeshi silaha tayari wameshaikoka, ni kupull the trigger tu mambo yaende.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa maana ya Simba na ubora ambao wameonyesha leo, kwanza nilikuwa nazungumza na watu wakati mechi inaendelea, nikaambia unaona Simba wanavyo press kutafuta mpira kila wanapopoteza, ile ni intensity inayotengenezwa kwenye uwanja wa fitness.
Yep.
Uwanja wa utimamu wa kimwili.
Okay.
Kama huwaui wachezaji wako kweli kweli, yani kuwaua wachezaji maana yake ni nini? Fitness unaowatengenezea utimamu ule wa kimwili. Kila session inapoisha, ukitaka kuigundua wachezaji wangu leo wameiva. Nimepita kwa makocha wengi sana na kufanya training wakati tunacheza na mpaka sasa hivi.
Yes.
Na training mpaka na hizi timu za veterani ambao unapata program nzuri.
Yeah.
Ukitaka kuona fitness imekuingia, kwanza hamtakuwa na story baada ya mazoezi. Kila mtu amenuna.
Amenuna.
Kila mtu yuko kimya, anafikiria zile muscles zinatoa reaction ipi.
Yes.
Kwa hiyo ukiona the way ambayo kulikuwa na press substitutions zilikuja kufanyika za kina Deborah Fernandez, muangalie Mutale, angalia kwa kiwango kikubwa Budo, the way alivyokuja kuinitiate ndani ya eneo la kati.
Fernandez, Mutale.
Sikuona Ahoua akicheza football yake sana, lakini ni tayari vitu alivyokuwa anavifanya havikuwa vinahitaji yeye sasa kukimbia sana. Sababu Kibu alikuwa ana drive mno, Mpanzu alikuwa ana drive sana. Shomari ana drive sana kule kule kwa Kibu, Shabalala ana drive sana huku kwa Mpanzu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Ahoua alikuwa anatakiwa kufanya tu zile kazi za kuunlock. Napata mali, hapa ndio kuna wachezaji watatu wanne wamekuja kunizingira. Nani ananipa option hata kama nitaupiga mpira bila kutazama, ile no look pass. Kwa hiyo by the way ilikuwa hiyo ni hiyo standard. Sasa hii ni standard ambayo Fadlu ukimfuatilia vyema tangu mwanzo wa msimu. Ndio maana unaona kuna wachezaji hawamalizi dakika 70 anaitwa bench.
Yes.
Kuna wachezaji wengine dakika 50 afikishe anaitwa bench. Sasa Fadlu anataka rhythm wanaoanza nayo kipindi cha kwanza wamalize nayo mpaka dakika ya 90.
Hiyo hiyo.
Sasa unaipataje? Sio kila mchezaji anaweza akaenda kwenye intensity ile mpaka mechi inaisha.
Yes.
Ukiona sawa Ngoma amecheza vyema kwa dakika labda 68.
Yeah.
Unategemea dakika ya 70 nipate dakika 20 ambazo za mtu ambaye atakuwa fit. Ndio maana unaona Mavambo ndo amekuwa substitution ya Ngoma mara kwa mara.
Yes.
Wanampata. Na mechi ya leo kuna muda ilifika ikawa ni ya kugongana, watu hawapishani. Unakumbuka mpaka Kagoma alitolewa nje, akarejea.
Alitoka, aliumia, yes.
Watu wengi sana wamedondoka Tabora na kadhalika, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo Simba anacheza dhidi ya matarajio zaidi ya matatu. Nikipoteza hii mechi nitakuwa wa pili, nikisare hii mechi nitakuwa wa pili.
Wa pili, yes.
Nikishinda hii mechi matumaini yanafufuka, si ndio?
Yes.
Lakini nikiishinda hii mechi ni statement, kwa sababu hawa wameshasumbua vigogo wawili wa Dar es Salaam na kigogo mwingine mdogo mdogo KMC. Je, ile heshima ya vigogo, na mimi kweli naingia kwenye mkumbo huo huo wa kuipoteza?
Mkumbo huo.
Ndio maana unaona mechi ilikuwa tough sana, na bahati mbaya Tabora walikuja wakaingia kwenye mfumo wa Simba kwenye kitu kimoja, sio wa kiuchezaji, waliingia kwenye mfumo wa Simba kwenye maamuzi ndani ya kiwanja, wakagundua it's like kila tendo tunalolifanya lina result kwenda kwenye foul.
Yep.
Ukishaipania mechi, kila unachotaka kukifanya unaweza kuwa unakipania. Unapokipania probably unaweza uka overdo, ukafanya zaidi ya ulivyotakiwa kufanya. Ndio excessive power, utatumia matumizi ya nguvu bila sababu.
Yes.
Kuna wakati itabidi umzonge sana mwamuzi. Lakini namna ambavyo wamewahi kucheza katika mechi kubwa na walivyokuwa calm, wakiamini matendo yao yalikuwa ni muhimu kuliko kutazama matokeo ya uamuzi ndani ya kiwanja, walikuwa wanapata matokeo.
Yep.
Lakini by the way, performance ya kiwango cha juu sana Simba. Ilikuwa inafika hatua anasema utamchagua nani awe man of the match? Utamwangalia Kamara, timu imeshinda 3-0 lakini ka save karibia save tatu crucial.
Yes. Tatu.
Achana na zile nyingi zilizoendelea, zile ambazo ilikuwa ni on target.
On target.
Utamwangalia Shefono Malone na Braza Kiamza, utaangalia fullbacks wa Simba walivyofanya kazi na Kapombe kafunga bao.
Casco, yes.
Shabalala ilikuwa nusura atengeneze bao dakika za mwisho.
Yes.
Ile pasi anaingia nayo ndani kabakia na kipa John Noel Amonome, wakashindwa kuscore pale Ateba nafikiri.
Yeah.
Eneo la kiungo Kagoma na Ngoma, unaweza ukasema unaweka vipi? Eneo la juu Ateba ndio huyo kahusika kwenye mabao yote matatu.
Yote matatu, yes.
Kwa hiyo utaona mechi ambayo hata kama anakuja kuwa Ateba unasema yes, ni kwa sababu mchango wa mabao umetengeneza difference kati ya yeye na performance za watu wengine.
Ya watu wengine.
Kwa hiyo end of the time wanasema the winner takes it all.
Yes. Yep.
Yani mshindi huwa anachukua vyote. Probably wao walifanya kila kitu kuweza kuchukua kila kitu. Possession wakachukua wao, pressing wakiupoteza mpira, kwa maana transition.
Sure. Yep.
Transition ni kile kipindi, ni muda ambao unauchukua kuurejesha mpira baada ya kuupoteza, si ama kupoteza mpira na kutakiwa kuupambana kuurejesha tena.
Yes.
Kale ka kipindi walikuwa wanakafanya kwa muda mfupi. Ukiona timu haitumii zaidi ya sekunde 10 kurejesha mpira wao, that's the best, wana transition nzuri.
Yes.
Ukiona timu inatumia zaidi ya dakika nzima au dakika 2 kurejesha, transition yao iko chini sana, very poor, tunaita negative transition.
Ipo chini.
Kwa hiyo wao walikuwa na matendo yote muhimu wakiwa na mpira, unaona walivyokuwa wana kila kitu wanachokifanya, tutaingia hapa, tutatokea pembeni, tutaingia ndani kwenye box.
Yes.
Wakiwa hawana mpira wanavyo charge.
Yeah.
Kwenye transition zote mbili, negative na positive, wanapopokonywa mpira shape yao inarejea kwa kiasi gani?
Yes.
Wanapopata mpira wanawahi sana kwa mpinzani kwa kiasi gani? Lakini eneo la mwisho ambalo ni la nne la matendo yale makuu manne, set pieces, mipira ya kutenga, walikuwa na ufanisi kwa kiwango gani?
Yes.
Utagundua mpira wa kutenga moja wapo ni penalty, walifunga.
Yeah.
Corners nyingi wanaweza kusema hawakuzitumia, lakini walizopigiwa na wao waliweza kuziokoa.
Waliokoa, yes.
Fouls nyingi waliokoa. Kwa hiyo kwenye matendo ya set pieces, mipira ya kutenga, huangalii tu faida uliyopata wewe kwenye free kicks na corner, unaangalia pia mpinzani wako alivyopata, wewe ulijibu vipi, reaction yako towards mipira aina hiyo.
Yes. Vipi, yeah.
Kwa so far so good, wamedeserve katika kila angle.
Yes. Yes.
Huna sehemu ambayo unaweza ukasema hii ilikuwa ni kasoro ya ushindi huu. Yes.
Bwana Godlisten Muro, shukran sana.
Aha.
Hakuna kasoro na mimi sina la ziada kwa sababu umeelezea vizuri sana.
Oh, aha. Wareno wanasema obrigado.
Obrigado.
Maana yake asante.
Asante. Na asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Na wewe unataka kusafirisha mizigo na Jaba Air Solution International Trade, chukua namba ya simu ambayo Kanzale anaipitisha hapo chini, lakini kubwa zaidi subscribe Data Sports TV. Mimi ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Godlisten Muro, lakini nyuma ya kamera ni Kanzale. Bye bye, mpaka wakati mwingine.